Tumewaita ili tuwaeleze machache ambayo mtusaidie kufikisha kwa umma. Taarifa yetu kwenda kwa umma ambayo tunataka tuifikishe kama ngome ya vijana ya chama cha ACT Wazalendo. Ngome ya vijana ya chama cha ACT Wazalendo inalaani na kupinga vikali tabia ambayo inaonekana kuzidi kumea mizizi siku za hivi karibuni ya baadhi ya viongozi wateule wa rais, hususani wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, kutumia vibaya sheria ya mamlaka ya serikali za mitaa kwa kuamrisha kukamatwa na kuwekwa kizuizini kwa saa 48 viongozi wa kisiasa ambao wanaonekana kuwa na maoni tofauti na viongozi hao. Mpaka muda huu tunaongea na nyinyi, kuna viongozi wameshikiliwa katika vituo vya polisi kwa sababu ya amri hiyo inayotumiwa vibaya na wateule hao wa rais waliogeuza kama sehemu ya kuwakomoa wale wenye mawazo tofauti na kauli au matakwa ya rais. Ndugu wanahabari, Ngome ya Vijana inaamini kuwa moja ya misingi ya utawala bora ni viongozi wa umma kuheshimu katiba ya nchi ambayo ndio sheria mama wanapokuwa wanatekeleza majukumu yao. Katiba ya nchi inatoa haki kwa kila raia kutoa maoni yake kwa uhuru pasi na kuvunja sheria za nchi. Amri ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni ndugu Ally Hapi kuamuru kukamatwa na kuwekwa kizuizini kwa mbunge wa Kawe ndugu Halima Mdee ni matumizi mabaya ya sheria na uvunjifu wa katiba ya nchi ambayo viongozi wa umma wameapa kuilinda, kuisimamia. Tunasema hivi kwa sababu ndugu Mdee hajamtukana rais wala hajatoa maneno yoyote yenye viashiria vya uvunjifu wa amani kama alivyodai ndugu Ally Hapi. Ndugu waandishi, Halima Mdee alitumia haki na uhuru wake kikatiba kama Mtanzania, mbunge, mwakilishi na kiongozi wa wananchi kutetea haki za watoto wa kike wa nchi hii ambayo haki zao za kupata elimu pasi na vikwazo au ubaguzi wa aina yoyote ziko hatarini kutokana na kauli ya rais anayorejea mara kwa mara ya kutoruhusu watoto waliopata ujauzito wakiwa shuleni kupata fursa ya kuendelea na elimu baada ya kujifungua. Chama chetu kilishatoa msimamo wake na tunaendelea kusisitiza kuwa tuko pamoja bega kwa bega na wale wote ambao wanasimamia na kutetea katiba, sheria, sera na maazimio mbalimbali yanayolinda haki za mtoto wa kike. Ndugu wanahabari, viongozi wateule wa rais, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wanapaswa kujua kuwa utendaji wa majukumu yao unadhibitiwa na katiba ya nchi. Matumizi mabaya ya sheria dhidi ya wale ambao wanaonekana kuwa na maoni tofauti na rais ni ukiukaji mkubwa wa katiba walioapa kuilinda, na jambo hili haliwezi kuvumiliwa na wapenda demokrasia hata kidogo. Jambo la kusikitisha ni kwamba sasa wateule hao hawashughulishwi vichwa vyao kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania katika maeneo yao. Badala yake wanasubiri rais amesema nini ili wao waamke na kuhimiza wananchi kuunga mkono kauli hizo pasipo kujali kama zina athari au faida kwa jamii ya Kitanzania. Hawapimi kama zinaleta umoja au mfarakano baina ya Watanzania au ikiwa zinarejesha nyuma juhudi za maendeleo ya jamii ya Tanzania. Mtakumbuka hivi karibuni mkuu wa wilaya ya Ubungo alitoa amri ya kukamatwa na kuwekwa kizuizini kwa saa 48 bila kufikishwa mahakamani mstahiki meya wa manispaa ya Ubungo ndugu Boniface Jacob kwa kile alichoamini mkuu wa wilaya kuwa kutenda kinyume cha utaratibu. Viongozi hao wa wilaya waelewe kwa sheria ya kuwaweka mtu kizuizini wanaojinadi kuitumia ina masharti yake na itumike, na ina masharti yake ili itumike, na kwamba haiwapi mamlaka ya kufanya hayo wanayoyafanya kwa watu na wanasiasa wanaotaka kuwaziba midomo. Sheria hii inawataka wakuu wa wilaya na mikoa kutoa agizo kwa jeshi la polisi kumkamata muhusika pale wanapokuwa katika tukio au kuona kuna kiashiria cha ukosefu wa utulivu. Nje ya hapo ni jukumu la polisi kutekeleza wajibu wao pale wanapojiridhisha kuwa kuna kosa limetendeka. Tunawashauri wateule hawa wa rais, kama wanaona kuna haja ya wao kuunga mkono kila kauli ya rais pasipo kufikiri, ni vyema wajue kuwa kuna watu wanafikiri kabla ya kuunga au kutounga mkono kauli yoyote ya kiongozi, na watu hao wasichukuliwe kuwa ni maadui wa viongozi, bali waheshimiwe fikra na mitazamo yao kama ambavyo mtu au kiongozi mwingine yoyote angependa kuheshimiwa na kulindwa kwa uhuru wake wa kifikra, maoni, mawazo na hata matendo yasiyokiuka sheria.
Kwa imani hiyo, tunatumia haki yetu ya kikatiba kama ilivyoelezwa kwenye ibara ya 18A inayosema kila mtu anao uhuru wa kuwa na maoni na kueleza fikra zake. Kwa taifa linalojinadi kuheshimu mfumo wa sheria na utawala bora, haipaswi kutumia madaraka vibaya kuwazima midomo wenye maoni tofauti. Ndugu waandishi wa habari, mwisho tunatoa wito kwa Watanzania wote wapenda haki na amani kuendelea kupigania sheria, haki na amani bila hofu, kwani kama hatutosimama imara leo, kuna hatari ya utawala wa sheria kuporomoka na nchi kuzidi kutumbukia mahala pabaya kabisa, ambapo kila mmoja ataathirika na hali hiyo. Tukumbuke kuwa wazee wetu waliopigania uhuru wa nchi hii hawakufanya hivyo kwa ajili ya kumwondoa mtu mwenye ngozi nyeupe, bali walifanya hivyo wakitarajia kuondoa kila aina ya uonevu dhidi yao, ikiwemo kubanwa kwa uhuru wa kujieleza na kujiamulia mambo bila kuvunja sheria. Asanteni sana.